Governor, since wewe ulianza maneno ya Biblia, nataka sasa usikize hii.
Biblia tena gani?
Ngoja tu. Si uliniita hapa maneno ya asubuhi, maneno ya Biblia, ngoja sasa pia usikize hii. First Timothy 3 verse 1 mpaka 5. Nataka
Mimi sijasema Biblia kwa ubaya. Si nimekuja tu asubuhi nikasema.
Hata mimi sijaleta kwa ubaya, nataka tu nisikize. Si mimi nilikusikiza? Tulia hapo. Basi imempasa askofu awe asiye wa kulaumika, mume wa mke mmoja. Umesikia gavana? Hawa wanawake wako sita wenye ulikuwa unasema hapo sijui sita wa saba wanang'ang'ania mwanaume. Biblia inasema aje? Mwanaume anakuwa na mwanamke mmoja.
Na mama, umesikia mimi nikisema nataka wanawake sita?
Si wewe ndio umeniambia hapo sijui nini kwa Biblia. Si ulikuwa unasema hivyo. Ngoja na hata pia hii bado ni Biblia. Tulia. Aya, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu. Gavana, wewe una utaratibu kweli? Hapo unajaribu kidogo. Mkaribishaji. Wewe si mkaribishaji unless uko unakaribisha au masaidi chiki wako au wanawake wako akina Cocomelon. Hakuna kitu utaniambia wewe. Tunaendelea kusoma. Ajuaye kufundisha. Wewe unajua kufundisha?
So mama Angel, hiyo Biblia imesema aje? Askofu. Mimi ni askofu.
Wewe si askofu, lakini Biblia imetaja mwanaume anastahili kuwa na mke mmoja. Tulia kwanza, bado sijamaliza.
Na mimi niko na wanawake wangapi?
Si uko na mimi mmoja, unataka kutafuta wengine sita wakuwe saba. Ngoja tunaendelea. Tumefika wapi? Ehe. Si mtu wa kuzoea ulevi. Hapo kwa ulevi sitaenda sana kwa sababu wewe si mlevi. Si mpiga watu. Hata who knows, maybe unapigananga huko nje, wewe siwezi nikakuamini sana. Bali awe mpole. Hey, gavana, sasa hii ndio imekugonga kwa kichwa tu pap.
Mimi si mpole.
Wewe nani? Mpole gani gavana? Mpole gani?
Sasa mimi nani mwenye anasumbuanga amani ya mwingine kwa hii
Hakuna bana. Nani? Hakuna mambo. Wewe ni mpole gani? Tulia nikusomee Biblia. Si mtu wa kujadiliana. Unajadiliananga huko nje na marafiki zangu, unakuja hapa kuniambia sijui nani amenisalimia, sijui nani umekutana na Pauline.
Una interpret Biblia aje wewe?
Ujirekebishe. Wala asiwe mwenye kupenda fedha. Gavana, unapenda hey, lakini hapo uko sawa, una majukumu kwa hii nyumba unafanya sawa, hapo uko sawa. At least kuna vitu kadhaa Biblia inakubaliana na wewe. Mwenye kusimamia nyumba yake vema. Gavana, mwenye kusimamia nyumba yake vema. Unasikia?
Mimi sisimamii nyumba yangu vema.
Unakujanga hapa ndani gavana, unanipatia stress. Wewe ndio unafanyanga napiga kelele kwa hii nyumba gavana. Wewe ndio unanifanyanga mpaka napiga kelele.
So mama Angel, hii vitu yote tu juu tu asubuhi nimekuja nikakwambia verse tu ndio unaniletea hii vitu yote hii.
Si wewe uliniita asubuhi na mimi nikakusikiza. Ngojea kwanza. Ehe, ajuaye kuitisha watoto katika ustahimivu. Hiyo iko sawa. Tunaendelea. Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe. Gavana, inafaa kutoka leo uko unajua kusimamia nyumba yako wewe mwenyewe. Wewe ndo mwanaume wa hii nyumba gavana. Inafaa uko unasimamia nyumba yako wewe mwenyewe.
Okay, nani anaisimamia saa hizi?
Ni wewe unasimamia, lakini kwa hii nyumba ni kama mimi ndo nasimamia pia.
Unasimamia nini unafanya kwa hii nyumba? Kuna nini umeifanya kwa hii nyumba?
Sasa hapa kuna swali ya mwisho inauliza, atalitunzaje kanisa la Mungu wewe sasa?
Na mimi ni pastor.
Wewe si pastor, lakini sasa Biblia imetaja mwanaume. Ujirekebishe, hivyo ndio Biblia inasema, sio mimi.
Okay, sawa mama Angel, mimi nimekuja tu asubuhi nikasema mambo ya Biblia. Sasa unaniletea tu Biblia inasema mtu akuwe na mwanamke mmoja. Na mimi niko na mwanamke mmoja.
Na sio mimi, usinishikie ati sijui nini mama Angel. Ni Biblia inasema. Na ujirekebishe.